Chama cha Mapinduzi, Chama cha Mapinduzi, kazi zinazofanywa na chama, big up, big up CCM.
Mwenyekiti mwenzangu wa CCM wa tawi hili la Matumbi, mwenyekiti wetu wa serikali ya mtaa, mwenezi na viongozi wote wa Chama cha Mapinduzi mliokuwepo ngazi ya tawi, ngazi ya kata, lakini na viongozi na wanachama wa shina hili la wasafirishaji, asalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi, awali ya yote na mimi nimshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aliyotujalia kupata nafasi hii kwa siku ya leo kuweza kuja kufanya jambo kubwa sana la uzinduzi wa shina letu la wakereketwa la wasafirishaji Kusini. Shughuli hii mwenyekiti ilichukua muda mrefu sana, na kama tungetekeleza kwa wakati ule saa hizi tungekuwa tushamaliza, lakini kila jambo linapangwa na Mwenyezi Mungu, na hakika Mwenyezi Mungu leo ndio ametuelekeza kuifanya shughuli hii. Kwa hiyo tumshukuru sana Mwenyezi Mungu. Mimi nichukue nafasi hii kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi wilaya Temeke kuwashukuru sana na kuwapongeza wanashina la wasafirishaji kwa kuanzisha jambo kubwa kama hili ambalo limejenga zaidi umoja na mshikamano kwenye eneo lenu na kwenye shughuli zenu. Niseme hongereni sana sana sana. Mwenyekiti na ndugu viongozi, mahali popote pale penye mshikamano na umoja, mambo kama haya ndio yanayoweza kuwaunganisha pamoja, hatimaye mkaweza kufanikiwa au kufanikisha malengo yenu mliyoyakusudia na mnayotaka kuyafanya. Kwa maana hiyo, mimi niwapongeze kwa jinsi mlivyojikusanya na mkaamua kuanzisha umoja wenu ambao leo hii unatoa kauli moja kwa kwenu nyinyi kwa yale yote ambayo mnayakusudia kuyafanya. CCM oye! Nimepitia na kuisikiliza risala yenu. Ni risala nzuri sana yenye mchanganuo na ufafanuzi mzuri mno. Na mimi kubwa zaidi nililoliona na ambalo lilikuwa ndio kilio chenu wasafirishaji wa Kusini na maeneo mengine, ilikuwa ni kupata stendi kubwa ya mabasi itakayokidhi haja na uhitaji wa Wanatemeke, lakini na wana Dar es Salaam na Tanzania kwa ujumla. Kabla hatujaja kufanya uzinduzi wa shina hili, taarifa hizi kama Chama cha Mapinduzi tumezipata za kilio chenu cha kuhitaji stendi ya mabasi kwenye wilaya yetu ya Temeke. Tulianza kuwasiliana na viongozi wetu wa ngazi za juu, hatimaye kama risala ilivyosema wiki iliyopita, Mheshimiwa Waziri Mkuu wetu ambaye ametumwa na rais wetu kipenzi Dr. Samia Suluhu Hassan alikuja kwetu wilaya ya Temeke na kufanya mkutano mkubwa sana wa hadhara. Lakini moja ya jambo alilokuja nalo Waziri Mkuu ambalo ameelekezwa na kutumwa na rais wetu ni kuhusu stendi ya mabasi Temeke. Ni kweli kwa muda mrefu sana sisi Wanatemeke tumekosa mahali salama pa kuweza kuanzia safari zetu na kwenda katika maeneo mbalimbali. Serikali sikivu inayoongozwa na Chama cha Mapinduzi na rais wake Dr. Samia Suluhu Hassan imeliona na hatimaye imelipatia ufumbuzi. Mimi niwapongeze Kikundi hiki chenu, kwa sababu pamoja na yote lakini nyinyi ndio chanzo cha chokochoko ambayo imepelekea serikali yetu kusikia na hatimaye kuanzisha ujenzi wa stendi kubwa na ya kisasa ya mabasi kwenye wilaya yetu ya Temeke. Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Kwa hiyo mimi nimekuja kuwathibitishia kwamba rais wetu mpendwa, rais msikivu, Mama Samia Suluhu Hassan ameamua kutujengea stendi hiyo na amemtuma waziri mkuu wetu Dr. Majaliwa aliyekuja Temeke kuja kutupa taarifa rasmi na kuelekeza kwamba sasa halmashauri ya manispaa ya Temeke ikae ikishirikiana na wakala wa majengo kwa maana ya kuanza mchakato mzima wa ujenzi wa stendi ya mabasi eneo la Temeke Mwisho. CCM oye! Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Kwa hiyo ndugu zangu wasafirishaji, msiwe na mashaka kabisa. Mama yetu ni mama msikivu. Mama yetu anawapenda Watanzania. Mama yetu wakati anaingia madarakani, asilimia kubwa ya Watanzania walikuwa na hofu. Walikuwa na hofu kwamba labda Mama Samia ataweza, lakini kwa jinsi tunavyoiona Tanzania inavyokwenda mbele, miradi inavyotekelezwa, Mama Samia ameweza na ameweza tena. CCM oye! Kwa hiyo niwahakikishie, mmeeleza kero mnazozipata kwa ajili ya upangaji wa vyumba kwa ajili ya biashara, lakini pamoja na ofisi zetu za mabasi. Mwenyezi Mungu akitusimamia na kutujalia, kero hiyo itakwenda kuisha, kwa sababu baada ya ujenzi wa stendi watu watakaa na kuona sasa jinsi gani stendi ile itaendeshwa. Na kwa sababu mmeshajiunga kwa pamoja, nyinyi sasa mmeshakuwa wadau wakubwa wa manispaa ya Temeke katika kuhakikisha stendi ya mabasi inajengwa, katika kuhakikisha baada ya ujenzi nini kifanyike kwa ajili ya kuiendeleza stendi hiyo. Kwa hiyo mwenyekiti wetu, na mimi nikupongeze sana sana sana. Najua uongozi wako imara na wenye hekima na busara umefikisha hapa leo ambapo sasa tuna tunda ya umoja wenu. CCM oye! Lakini niwaombe ndugu zangu wasafirishaji, maneno yote yaliyoandikwa kwenye risala hii, mimi nishukuru kwamba mmempongeza rais wetu kwa mambo makubwa anayoyafanya. Kama wasafirishaji tunapaswa kweli kuishukuru serikali ya Chama cha Mapinduzi inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan kwa mambo mengi na makubwa ambayo yamefanyika. Wasafirishaji leo hii wakitoka Temeke kuelekea kusini hakuna kipingamizi. Barabara zinakwenda, barabara zinateleza kama mgongo wa fisi, si ndio? CCM oye! Mgongo wa ngisi. Kwa hiyo tumuunge mkono rais wetu, tukiunge mkono Chama cha Mapinduzi, kwa sababu Chama cha Mapinduzi ndiyo chenye rais anayeongoza nchi hii. Tukimuunga mkono rais, tumekiunga mkono Chama cha Mapinduzi na tumemfanya mama aweze kutekeleza mengi zaidi ambayo anaendelea kuyafanya katika nchi yetu. Na tunamuungaje mkono rais? Tumuunge mkono watangulizi wangu waliokuwa wameongea, ni kumuunga mkono katika kuhakikisha tunakwenda kujiandikisha katika madaftari ya wakazi kwenye maeneo yetu tunayoishi. Na hakika tukimuunga mkono mama, wakapita wenye viti wa serikali za mitaa kwenye maeneo yetu wanaotokana na Chama cha Mapinduzi, na hakika yote tunayoyahitaji kwa ajili ya maendeleo ya nchi yetu yatakwenda vizuri. CCM oye! Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Lakini mengine viongozi na wanashina hili la wasafirishaji, ine tuisaidie serikali, vijana, Nimeongea sana habari ya vijana. Mavazi ya vijana hayaleti heshima ya Kitanzania. Ni kweli, lakini tutaiachia serikali kila kitu. Vijana hawa ni watoto wetu, vijana tumewazaa sisi. We kama mzazi bora, mtoto wako anatoka nyumbani, umemuona kabisa, mnapishana mlangoni, kavaa suruale, wenyewe wanaita katakei, au sio? Si ndio wenyewe mnavyoita? Mzazi unamwangalia na unasherekea na unafurahia. Serikali ina nafasi yake katika malezi, lakini na sisi wazazi tuchukue nafasi yetu kwenye malezi kwa kukaa na vijana wetu wa kike na wa kiume, kuwapa maadili mema kwa ajili ya mustakabali wa nchi yetu. Mwenyekiti pamoja na wana shina la wakereketwa, mmeomba baadhi ya vifaa, mmesema mnahitaji TV, mmehitaji TV na nini. Sasa na hakika swala la ofisi, stendi ya Temeke Mwisho ikishakamilika, kwa sababu pale patakuwa pakubwa penye upana unaostahili, na hakika swala la ofisi baada ya ujenzi kukamilika, Mwenyezi Mungu akituweka hai, swala la ofisi halitakuwa na shida. Ni swala la sisi kukaa na sie viongozi wenu kama tupo, tutaiambia halmashauri umuhimu wa nyinyi kuwa na ofisi pale ambayo itasaidia mambo mengi, itasaidia ulinzi, itasaidia kila kitu katika kuimarisha maeneo yetu ambayo tutafanyia shughuli zetu. Haya mengine ya TV, mengine ya simu ni swala la kukutana baadaye. Methali leo tumezindua shina, ni swala la kukaa nyinyi na sisi tuone mambo haya tunaweza tukayafanyia nini. Kwa hiyo mimi niendelee kuwapongeza kwa risala yenu mmeiandika. Nchi inakwenda vizuri, rais wetu anatekeleza masuala mengi sana, ni kwa ajili ya amani iliyoko katika nchi yetu. Tanzania oye! Tunao wenzetu nchi jirani na tunazifahamu, amani kwao mwiko. Leo sisi tumekaa tuko hapa barabarani tunazindua shina letu kwa raha na mustarehe, hakuna anayetuingilia, hakuna anayetuuliza, hakuna anayesema kwa nini mko hapa. Ni kwa sababu ya amani ya Tanzania. Wana shina wakereketwa, ni waombe tudumishe amani ya nchi yetu. Maendeleo bila amani hayawezi kuja. Maendeleo hayawezi kufanyika kama nchi haina amani. Vipo vyama vya siasa ambavyo havihitaji Tanzania leo kuwa na amani. Katika umoja wenu, mtakapoona kuna mwenzenu hamumuelewi katika safari yenu, achaneni naye, mumuone huyo ni adui wa maendeleo ya nchi hii. CCM oye! Haiwezekani. Tupo kwenye zoezi la uandikishaji, anatokea kiongozi mkubwa sana wa kisiasa ambaye anategemewa kwenye chama chake, anaitisha mkutano, anasema lazima mchague mawakala ambao wako tayari kwa lolote. Kama ni kupigana, wakala awe tayari. Kama sijui kufanya fujo, wakala awe tayari. Wakala asikubaliani na lolote. Huyo ni kiongozi ambaye kafilisika kisiasa na hatutakii mema kwenye nchi hii. Kwa hiyo wanashina, muwe makini sana na watu hao. Umoja wenu, mko wengi na kila mtu kwenye nafsi yake hamjuani. Wengine mko nao tu kwa sababu wanataka na wenyewe Temeke Mwisho ikianza waonekane na wenyewe wapo, lakini sio wenzenu. Mchunguzane kwa makini. Cha msingi ni kwamba mwende kwa pamoja tukidumisha amani ya nchi yetu, ili yale yote mlioyaandika kwenye risala serikali yetu iweze kuyafanya. Epukaneni na matapeli wa kisiasa. Chama makini, chama muhimu, chama imara, Chama kinachojua kero za Watanzania ni Chama cha Mapinduzi, CCM oye! Mwenyekiti, baada ya kusema hayo, mwenyekiti wangu wa serikali ya mtaa, mwenyekiti wangu wa chama, lakini mbunge wetu ilikuwa tuwe naye pia, ila amekwenda kwenye majukumu ya kwenda kutusemea kwa ajili ya maendeleo ya Wanatemeke. Mimi niwaambie kama mwenyekiti wenu wa Chama cha Mapinduzi, tuko pamoja sana sana sana. Na katika watu kama alivyosema katibu wangu hapa, waliokuwa wanasukuma jambo hili lifanyike, mimi nilikuwa mstari wa mbele. Kwa hiyo nawapongeza na washukuruni sana. Muhimu tudumishe umoja na mshikamano wetu kwa ajili ya maendeleo ya nchi yetu. Baada ya kusema hayo, milango iko wazi kwenye chama chetu wilayani. Kama kuna tatizo lolote hapa, katibu, kwenye risala yako.